Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mtaalamu sana wa kuongea, lakini hii ni keki ya kienyeji, kwa maana ya kwamba asili yake ni inatokea kaskazini. Huwa ni chakula ambacho anapewa mgeni, mgeni rasmi sana, mgeni mheshimiwa sana, na kama unavyomuona ana jani hapo mdomoni. Kuna jani lipo kule kwetu linaitwa sale. Ile sale ni linawekwa pale, yani analishwa ule mbuzi kwa maana ya kwamba kutafuta amani. Kama labda pengine mtu unaoa, kule unakooa alikotoka ule msichana, ile sale inamaanisha kwamba atoke kule nyumbani kwao akiwa na amani zote anapoenda kwa mume wake. Vile vile kwa mume anapokwenda kuoa asiwe na makandokando pengine kwa mashangazi huko na nini. Kwa hiyo kwa sisi hapa ina maana kwamba tunatafuta amani kwa watu wote. Asante sana. Karibu Baba Askofu Mteule na viongozi wengine. Tumeona tufanye hili jambo kwa niaba ya tuseme usharika tuseme. Yeah.
Wana chochote wanahitaji kuongea kidogo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mteule Baba Askofu, mkuu wa jimbo, viongozi wetu wa usharika, katibu mkuu. Kwa niaba ya kamati ambayo tulikuwa tumeiandaa hii, tulikuwa na nia moja tu kwamba baada ya kuuliza kwamba kitu gani ambacho kinachoweza kutuunganisha wote, tukaambiwa kuna keki ambayo tunaweza tukaiandaa. Kama diocese tumepita kwenye mapito magumu sana na tumegawanyika. Sasa tunaanza kupata amani. Tukasema tutengeneze kitu ambacho kitatuunganisha ili tuweze kuanza upya. Kwa hiyo Baba Askofu, kilichopo hapa ni kama tunatengeneza amani, na ukiwa wewe ndio muhimili mkuu wa diocese, ndio tukafikiria kwamba ukiwa kama muhimili wewe ndio ubebe dhamana ya kutengeneza hii amani. Kwa hiyo hii keki yetu tuliyoiandaa ni kwamba utahusika wewe mwenyewe kama Baba Askofu kuweka hiyo amani. Utaanza na kumlisha mama askofu, tuseme viongozi wote ambao wapo, utamlisha kama askofu ili uweke amani kwamba jamani, yaliyopita yamepita. Kama mkuu wa diocese naanza kwa kuweka amani kwa viongozi wote. Karibu sana. Sasa ishara ya kuikata ningeomba baba askofu mwenyewe ifanye, alafu ndio utakuja kuanza kuharisha hii keki viongozi.
Tulikuwa naomba hii keki ipande hapa. Ipandishe hapa ili ikatiwe hapa, ndio itakuwa vizuri na picha itaonekana vizuri. Bariki. Angalia.
Mara baada ya baba askofu mteule kuikata, ataanza kumlisha mama askofu, atafuata katibu mkuu, atafuata mkuu wa jimbo, atafuata anayekaimu katibu wa baada ya mkuu wa jimbo pamoja na mama mkuu wa jimbo, alafu atafuata katibu anayekaimu wa jimbo. Baada ya hapo viongozi wetu wachungaji wa usharika, na kutoka kuna wawakilishi wa wazee ambao wameongoza ibada ya leo.
Anakata keki, anakata keki askofu mteule. Makofi kwa wingi, vigeregere. Askofu mteule Mchungaji Geoffrey Mwakihaba Anaandaa keki kwa ajili ya watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio askofu wetu mteule wa Dayosisi ya Konde. Betheli, makofi kwa wingi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa ajili ya mkuu wa jimbo, kwa ajili ya wachungaji wetu, kwa ajili ya katibu mkuu wa Dayosisi ya Konde. Kamati ya maandalizi tunawashukuru sana, itabidi mjitambulishe tuwafahamu, kwa sababu haya mambo sio kawaida. Haya mambo yanatokea kwa nadra sana. Kwa hiyo ni lazima tujue haya mawazo yametafutwa na akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunafuata itifaki kama alivyosema mtangulizi. Baba Askofu, tunajua mama yetu mama askofu mteule yuko hapa, huyo ndiye wa kwanza kumpa keki. Mama askofu utalisha keki na baba askofu mteule, na wewe utamlisha kwa heshima zote. Baba anataka kusema neno kabla hajatoa huduma. Karibu baba.
Bwana Yesu apewe sifa. Siwacheleweshi kwa sababu naiona kitu hii ni nzuri sana, lakini niseme hivi, ninawashukuru sana kwa ajili ya wazo hili, mmetusurprise. Uongozi wa ushirika, wahusika ulioandaa jambo hili, lakini pia nisi mimi watu wanaandaga kitu kama hiki naitaga ni madaktari pia wa aina yake. Dr. Munisi kwa ajili ya kitu hiki na hasa ile dhana nzima ya kufanya jambo hili, ndilo nataka nishukuru. Mmenibebesha jambo ambalo nilikuwa nalifikiri kwamba kutafuta amani kwa ajili ya dayosisi, ndio moyo wangu umejaa na mambo hayo. Tunatamani sana turudi tutembee kwa pamoja. Kwa hiyo kupitia ishara hii ninawashukuru sana, mmefanya ishara ambayo kwa kweli hata kwa chakula pia inakwenda kutuunganisha. Mwanzo wa amani yetu ni kwa sababu Yesu aliandaa karamu mara nyingi, lakini zaidi ile amani, ile karamu ya mwisho, nasema niwaandalie karamu. Wakala yeye na wanafunzi wake, ishara ya umoja na upendo. Na sisi tunatamani sana tutembee katika sura hiyo katika majira haya sasa. Yatosha mabaya maovu yaliyopita, tunatamani tupite katika hali ya amani, mshikamano na upendo. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo sasa, ngoja nitimize ile adhma na kazi mlionipa.
Makofi kwa wingi jamani. Baba yetu askofu mteule anaenda kumlisha mama askofu mteule mchungaji Neema. Na mama yetu tunaomba umlishe baba, inapendeza, maana huduma hawezi kufanya baba peke yake. Ubarikiwe sana. Sasa askofu mwenyewe, kwa sababu katibu mkuu ndo jirani yako tena mwingine wa muhimu, tunaomba baba askofu mteule umlishe katibu mkuu wako, kijana wetu msomi. Sawa sawa. Huyo anaitwa Mheshimiwa Benjamin Mbembela, ndiye katibu wetu mkuu wa Dayosisi ya Konde. Asante sana. Lakini baba mteule, bado una usaidizi wako, ukianzia na mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki, Mchungaji Lugano Mwakasege, mchungaji wetu mzuri kabisa. Tunaomba umlishe na yeye kuonyesha mshikamano na upendo. Amina. Baba anamwita na mama. Mama unamlisha wewe sasa. Wewe unalishwa na baba askofu, wewe utamlisha mama. Amina. Asante.
Kwa kutuongoza vizuri katika zoezi hili la ukataji wa keki. Kwa kweli nichukue nafasi hii kwa surprise nzuri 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 sana mliotufanyia. Mungu awabariki sana. Na kweli vitu vizuri wakati fulani usitukize tu, yaani hata kama ulikuwa umekosa amani hivi unashangaa umepata amani pasipo kutarajia, kwa sababu umepata kitu ambacho hukutegemea kupata.
Tunashukuru na tunakushukuru Baba Askofu Mteule. Kweli wanasema siku njema inaanza asubuhi, inaonekana asubuhi, haionekani usiku. Usiku unatafakari wema uliokutana nao asubuhi. Tukutakie kwa kweli baraka njema usharika wa Betheli. Hii ni ishara kwamba tumekupokea tena kwa amani, kwa amani kabisa. Kwa hiyo tukutakie baraka sana na niwatakie baraka wote. Najua hiki kitu hatujapata bure. Sadaka zenu Mungu azikumbuke. Mlichokifanya ni chema machoni pa Mungu, wala si kibaya, ni chema. Tunaomba Mungu azikubali sadaka zenu na mfanyike baraka sana. Asanteni, tunawashukuru wote. Mungu awabariki. Asante sana.
Naomba picha pamoja.